Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa wanamizani. Naam, niko hapa kuwakumbusha mauti. Niko hapa kuwakumbusha kifo. Ndugu zangu wapendwa wanamizani, dunia ni kivuli cha muda na kaburi ni hifadhi ya kweli ambayo kila nafsi itaitwa kuingia kwa ajili ya maisha ya milele ama ya starehe ama ya adhabu isiyokuwa na mwisho. Wapendwa wanamizani, umauti hautazami kiburi cha mtu, awe mfalme, awe tajiri, awe maskini, kijana, mzee, hata mtoto aliyezaliwa leo, kufa ni lazima wakati wowote. Kwa hiyo basi, kiburi, dharau, majivuno na majigambo kwa ajili ya mali ulizonazo, kheri ambayo Allah amekutunukia au mamlaka ulionayo ni bure tu, kwani siku chache utaondoka na baada ya wiki moja tu utakuwa vumbi na kila mtu atakusahau. Ndugu yangu Muislamu, haswa kijana, wewe ambaye unadhani kifo ni kwa ajili ya wazee, ni kujidanganya na kujizima data ikiwa una fikra hiyo kwamba ukidhani wewe hautakufa mpaka pale utakapokuwa mzee. Ni wangapi katika familia zetu, ndugu zetu, jamaa zetu ambao ni vijana wamepata umauti wakiwa safarini, wamepata umauti wakiwa kitandani, wamepata umauti wakiwa kwenye viti wamekaa, wamepata umauti wakiwa katika mazungumzo na ndugu zao, wamepata umauti wakiwa katika mipango ya kazi na maisha na kadhalika. Wao walikuwa wajui ahadi ya Allah juu yao, lakini Allah alitekeleza wajibu wake. Kadri miaka inavyoendelea, maisha nayo yataendelea na kuwa rahisi kwa wanadamu na hasa vijana kuyafikia kila mahitaji yetu kwa gharama ndogo kabisa. Wapendwa wanamizani, maisha yamekuwa mepesi kwa mahitaji yetu na mbinu za uchumi zinazoweza kumfanya mtu kuishi kwa starehe na anasa na kufanya kila aina ya maasi bila hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wengi tunakesha katika kubeti ambako ni kucheza kamari, jambo ambalo ni haramu kabisa na ni chimbuko la ufakiri, udhalili, umaskini. Yote haya tunayafanya kwa sababu tunajiona kuwa tuna nguvu. Ujana unatudanganya kiasi ya kwamba vijana wote tumebeba katika akili zetu dhana ya kuwa wanaokufa ni wazee tu, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo tunafanya maasi kwa nguvu kubwa tukitarajia kuwa tutabaki kuwa hai hadi pale tutakapozeeka kama walivyoishi babu zetu, fikra ambayo ni batili na ni kujidanganya. Ndugu zangu wapendwa wanamezani, mauti hayachagui umri, hayachagui mtoto mkubwa, kijana, mzee, tajiri wala masikini, mzima wala mgonjwa. Mauti yanamkumba yoyote kwa wakati wowote. Mwenyezi Mungu anasema kila nafsi itaonja mauti na kisha mtarudishwa kwetu. Sura ya 29 aya ya 57. Suala la mauti kumfika mwanadamu ni jambo la lazima. Kujiaminisha kuwa hutakufa isipokuwa baada ya kuwa mzee. Kwa kifupi, hii ni njia ya kutaka kujipotosha wewe mwenyewe. Lakini tuko vijana ambao tunajiaminisha ya kuwa mauti ni kwa wazee, ya kuwa mauti ni kwa wagonjwa, na kuona ya kwamba hautakufa isipokuwa pale utakapokuwa umezeeka. Ndugu yangu mwanamizani, tumsikilize mbora wa viumbe mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoa onyo kwa watu wenye fikra potovu kama tulizonazo wewe na mimi za kusubiri mauti uzeeni. Katika riwaya iliyopokelewa na Abdallah bin Umar anasimulia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimshika mabega na kusema, uwe katika dunia hii kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Ibn Umar radhiallahu anhu alikuwa akisema, ukiamka asubuhi usingoje jioni, na ikifika jioni usingoje asubuhi. Nafanya yale ambayo unaweza kuyafanya.
Wakati ukiwa na afya na ambayo ukiwa mgonjwa hutaweza kuyafanya, na afanya yale ambayo yanatekelezeka wakati wa uhai na ambayo huwezi kuyafanya wakati umekufa. Wapendwa watazamaji wa Mizani, hadithi hii, ujumbe huu unatukumbusha ya kwamba tunapojaliwa kuamka asubuhi tusiwe na matarajio ya kufika jioni. Kwa hiyo huu wakati ambao Allah ameturuzuku kuamka salama, basi tufanye yale ambayo ni yenye kumpendeza, kufanya ibada, kutoa sadaka na zingine nyingi khairati tunazotakiwa kuzifanya kulingana na maamrisho ya Allah pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndugu zangu wana Mizani, nipende kuwakumbusha kwamba tuishi tukijua hakuna kitu ambacho tuko nacho karibu kama mauti. Mauti yako karibu na sisi kuliko kitu chochote katika maisha yetu, lakini ajabu yetu ni kwamba hatujiandai wala hatuliwazi hilo. Tumeshughulishwa sana na dunia yetu kuliko akhera yetu. Nawakumbusha nyinyi pamoja na kuikumbusha nafsi yangu, tujiandae na safari ambayo haina siku wala saa. Tujiandae na safari ambayo haina umri. Tujiandae na safari ambayo haina hodi. Tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.